Unajua leo tumejifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba tumepata pia nafasi ya kutafakari kwa pamoja nafasi yetu kama wananchi katika serikali, bila kujali kwamba maandamano watu wametokea, malengo yamefikiwa na kadhalika, lakini nafikiri tumepata muda wa ku deliberate haya masuala ya kimsingi kama jamii, na nasema hivyo kwa sababu mapolisi walivyokuwa barabarani huko kila kona, watu walikuwa wanaulizana nini kinaendelea. Na nafikiri walikuwa wanaambiwa kwamba Chadema wanataka kuandamana na wananchi wanataka kuandamana. Kwa nini? Kwa sababu so and so. Kwa hiyo nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuzungumza na Watanzania ambao hawapati fursa ya kufahamu kiasi cha udhalimu wa serikali yetu. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kwamba tumeipata hii fursa ya uenezi eh, kufanya uenezi wa mapambano katika watu ambao wako pembezoni, lakini pia watu ambao wana wanaendelea na shughuli zao tu bila kujua nchi iko wapi. Wengine wanajua, lakini nafikiri wengine wana hofu, ila wengine ni wajinga. Kwa hiyo wanapata elimu kupitia matukio kama haya, na sijamtusi mtu, I mean ujinga tu wa kwamba someone is ignorant hajui kama rais anaiba, jeshi linaua, yani watu hawajui vitu hivi vya namna hii. So nilitaka kuchangia tu kwa dakika 2 au 3 ndani ya muda. Kuna kitu kimoja ambacho sisi Watanzania tunacho ambacho nafikiri Rais Samia hakukigundua. Watanzania ni minimalists, yani ni watu ambao ni minimalist in a sense kwamba watu wanaridhika na vitu vidogo, iwe kwa kujua ama kutokujua, kwa sababu ukitazama perspectives, mitazamo ya watu kuhusiana na serikali, kuhusiana na maisha, bila kujali bias zao. Wengine wana bias za waziwazi, lakini ukitazama mitazamo ya watu kuhusiana na maisha ya kila siku utagundua tu kwamba si watu wanaopenda vitu vikubwa sana. Watu wanaweza kuridhika wakafurahia, wakala ugali wao, wakalala usiku. Ndio maana watu wa kijijini wamemudu kuendelea na maisha yao hadi pale ambapo bugdha zimetokea. Watu wameishi maisha yao Serengeti, Ngorongoro katika minimalist perspective na mahali kwingi tu. So Samia hakuona hilo, na ninafikiri hiyo ndo ilikuwa mistake yake kubwa kama kiongozi, na labda ilitusaidia pia kujua kwamba sio kiongozi, kwa sababu hadi sasa siwezi kumdescribe Samia Suluhu Hassan kama kiongozi, japo anabaki na hilo koti la kwamba ni rais, lakini she's not a leader. She's not a leader. Na hiyo that begs a question kutoka kwangu kwamba kama Samia sio kiongozi, nani anaongoza nchi yetu? Yaani katika kipindi hiki ambacho tumekuwa hatuna stability kisiasa, kijamii, kiuchumi, who is behind the presidency? Nani ambaye anaongoza hii nchi? Of course sisi politically tuna assume kwamba she is politically elected na she is popularly elected na we are the popular, lakini pamoja na hilo na hiyo dhana kwamba she is elected na nini, we are the popular, hizo ni perspectives tu, lakini nani ambayo tunaweza kumhold accountable? It means ni yeye. Ndio maana mara kwa mara tunarudi kwake bila kujali kwamba nani anaongoza nchi, lakini nafikiri kuna mtu ambaye ameziba hilo gap ambalo rais amelionyesha, na mimi nina ujasiri na sababu za kutaja majina ya watu ambao tunafikiri kwamba hawafai kuwa viongozi na pengine wana ushawishi katika serikali na labda you know, ndio wanashikilia usukani wa serikali ama wana inform maamuzi ya serikali kutokana na historia zao hawafai eh, Na pengine ndio watu ambao wameungana sasa, imekuwa cocktail ya failed government. Ukitazama watu wanaomzunguka rais, ukiachana na yeye mwenyewe kwamba ni incompetent kama alivyosema dada yangu Catherine Ruge, she's very incompetent, na mimi nimetweet leo mara nyingi tu. Eh, serikali yetu imezungukwa na watu ambao ni wabinafsi sana. Ukitazama ministers wanawaza kuendelea kuwa katika baraza kila siku, kuendelea kuwa katika baraza. Ukitazama wakuu wa mikoa ambao ndo watu wanaofuata baada ya hawa viongozi wengine wa kisiasa mikoani huku ni watu wa ajabu ajabu tu. Mkoa kama Arusha una mkuu wa mkoa ambaye ni kibaka tu, ana matukio ya uhalifu chungu nzima na hajawahi kuchukuliwa hatua. So as a result, ukija kuangalia combination ya watu ambao wako front kama viongozi, unagundua pia kwamba ni reflection ya rais wetu. Incompetence, incompetence kila mahali. Umeona? Sasa hii incompetence imekuwa exposed leo pia kutokana na matumizi kupita kiasi ya jeshi. Mtu ambaye amechaguliwa ama anadhani amechaguliwa ama inaaminika amechaguliwa, vyovyote iwavyo, sababu watu wanapenda kubisha nayo mambo. Mtu ambaye anaaminika hivyo hawezi akawa anawaogopa wananchi. Umeona, hawezi akawa anaogopa wananchi. Sasa kilichofanyika leo ni display ya kwamba kuna hofu, serikali inawaogopa wananchi, na ni lesson ambayo tunaweza kujifunza pia kwamba tuna nguvu kiasi gani, kwa sababu wamemanage kudeploy military, wamedeploy polisi, wamewaleta mtaani na kadhalika. Sasa serikali ambayo inadhaniwa imetokana na watu haiwezi kuogopa watu kiasi hicho, which now comes to my conclusion, shangazi, kwamba polisi au wanasiasa hususan hawa watawala hawana nguvu yoyote, hawana nguvu yoyote, kwa sababu tumewashughulisha, na kama ambavyo wazungumzaji waliotangulia wamesema kwamba eh, kama mkifanikiwa ku outnumber it means you have won the battle. Sasa kuna siku tutafikia hapo ku outnumber hawa askari. Mimi nilikuwa ninawaza siku ile Freeman amekutana na wanachama pale Mikocheni ofisini kutangaza maadhimio, nikaja kusema kwamba wakati mwingine hawa viongozi wanakuwa nafikiri wanakuwa wise kujaribu kupunguza madhara kwa wananchi na kuwaongoza wananchi wafanye wenyewe, isionekane kwamba Freeman is leading bloodshed na kadhalika. Nafikiri kuna hizo busara za wameona mambo mengi, lakini kwa setting kama ile, kama Freeman angesema asingetangaza maandamano Jumatatu, akasema kwamba tuna kikao tena Mikocheni, watu wakafika pale watu 1,000, hakuna mtu ambaye angedisperse hiyo masi. Kama angefika pale wakasema tunatembea tunakwenda Ikulu, ama tunatembea tunaenda ofisi so and so ya serikali, tunatembea tunaenda makao makuu ya jeshi la polisi, hakuna mtu ambaye angejaribu kutempa na hiyo namba. Umeona? However, anaweza akatokea mtu ambaye ni jeuri zaidi akaamua kutumia nguvu zaidi, na nafikiri ndio hiyo impact wanajaribu kucontrol. But I like the fact kwamba wananchi wanachukua leadership na nakubaliana na kuna mzungumzaji alizungumza umuhimu wa wananchi kufanya wenyewe, which is very okay, kwa sababu nilikuwa nampiga spana rafiki yetu Fatma Karume jioni hii kwamba political parties zinauza ideology. Chadema inauza ideology. So whether tadai kwamba Chadema imepoteza mvuto ndo maana watu hawajaenda sio na nini, hizo ni hoja za kijinga tu, kwa sababu Chadema sio jando kwamba itaniuzia mimi ujasiri. Mimi ni watu wanatairiwa jandoni bila ganzi hawalii, kwa sababu kule ndo wanauziwa ujasiri. So Chadema is not, sio jando, ni watu wanauza mawazo na ideology. Ukinunua ideology yao unaenda kuwapigia kura. Sasa Tanzania haina mazingira ya watu kuuza ideology, eh? Kuuza sera hayapo, ndio maana hakuna siasa.
Kuna jeshi ambalo linaibeba CCM. Kwa hiyo nafikiri going forward tuna kazi kubwa ya kufanya, tuendelee kutumia mitandao vile vile, lakini pia ikitokea nafasi ya kufanya kitu chochote tufanye. Ukitokea wito, mtu yeyote ametuita, hata kama ni wakulima, wakulima wakisema kwamba tumekataa, tunakaa nyuma yao. Wafanyabiashara wakisema bana, hatutaki, tunakaa nyuma yao. Haya mambo ya wafanyabiashara wa Kariakoo kufunga maduka alafu tunawaacha peke yao ili waziri mkuu kesho aende awadanganye, atumie viongozi wao ambao ni makada tuna wengine hata wanadhani kwamba serikali is something big, something to be afraid of. Nafikiri tunahitaji kuacha hii eh. Ikitokea vijana wa vyuo vikuu wanaandamana, we run behind them, tunawapa support na wengine tuwape support kama professionals. Kama leo nimependa mshikamano wa mawakili, Law Society imejitokeza na la mwisho, hatuwezi kuepuka criticism kwa sababu kuna watu wengi mtandaoni hapa eh, wengine wamewahi kuwa jamaa zetu, rafiki zetu, lakini wamekuja kuwa watu wajinga tu kwa sababu wamewekwa kwenye payroll fulani fulani, wanalipwa kwa ajili ya kusambaza maudhui ya serikali. Na mimi kama mwananchi sitegemei kuja kusoma maudhui ya serikali Twitter, ama kama ninayahitaji nitakwenda kwenye handle ya Wizara ya Afya, nitaangalia wana nini, wana project gani. I don't expect that my government to pay um, um, to hire slaves, kuajiri watumwa na kuwalipa wawe wanaeneza propaganda. That's not a PR, ile ni propaganda tu ya kumnadi huyu mama, wala it's not in the best interest of citizens. Kwa hiyo nafikiri shangazi, tuna nguvu, tuna wajibu, tuna heshima, tuna nafasi, tuna akili za kutosha, tuna ujasiri. Twende mdogo mdogo tu tupepetane na hawa watu hadi pale ambapo wataheshimu watatuheshimu sisi kama wapiga kura, lakini vile vile kama waajiri wao. Asante sana shangazi. Ngoja.